Ahlan wa sahlan wa marhaban, mpenzi mtazamaji popote ulipo duniani, karibu tena katika kipindi chako maridhawa kabisa, kipindi ambacho hukujia hapa hapa Kishki TV, nuru ya dini yako, ambacho huendeshwa nami mtangazaji wako Ismail Muhammad Didas. Kama ilivyo ada, studioni tunakuwa na mgeni mwalimu ambaye hutuongoza katika kipindi chetu na kutufundisha mambo mbalimbali yatokamanayo na Quran Al-Karim. Kipindi chetu hufahamika kwa jina QIRAATUL Quranil Karim, kipindi ambacho leo ni sehemu ya tatu, ikiwa sehemu ya kwanza na ya pili zote tulipata bahati ya kutembelewa na Lakh Ustadh Sharif bin Mas'ud, lakini kwa bahati iliyo nzuri, kwa mara ya tatu tena tupo naye studioni na tayari ashafika, na kwa niaba yako mpenzi mtazamaji ni msalimu. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ustadh Sharif, karibu sana katika studio zetu.
Shukran sana.
Nadhani sasa ushakuwa mwenyeji wa studio hii, manake ni mara ya tatu unaungana nasi.
Naam, naam, barabara.
Naam, Ustadh Sharif, darsa ya kwanza ya pili tumejifunza qiraa ziko ngapi, asli yake, je, maswahaba walifundishwa na nani? Mtazamaji ana hamu bado ya kujua, je, leo studioni ikiwa ni mara yako ya tatu umetuandalia nini, kitu gani baada ya kutambua haya mengine yaliyopita, leo umetuandalia kitu gani kingine kitamu? Tafadhali.
Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyundhira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihat anna lahum ajran hasana. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in wa ba'd. Ndugu mtazamaji wa Kishki TV, kama alivyotangulia ndugu yetu mtangazaji wetu mwongoza kipindi kutaka kufahamu leo nimekuja na mada gani. Ndugu zangu, ndugu mtazamaji, leo nimekuletea mada adhim, mada katika makura wa Qur'anil Karim, ambao hao makura ndio wale tuliowataja makura 10. Leo tutamzungumza mmoja katika hao makura, naye ni Al-Imam Asim. Kwa hiyo kipindi chetu cha leo tutamsoma Al-Imam Asim. Man huwa Al-Imam Asim ibn Abi Najud?
Naam, mpenzi mtazamaji, nadhani umemsikia Ustadh Sharif ametujuza kwamba leo ameenda kutuandalia kipindi ambacho tutamjua Imam Asim. Tukikumbuka vipindi vya nyuma, Imam Asim ni miongoni mwa wale waliotajwa akitajwa kama nambari 1, na leo tutaenda kumjua exactly yeye ni nani. Ustadh Sharif, mpenzi mtazamaji ana hamu ya kufahamu, je, huyu ni nani katika wasomaji, baada ya kuwa tushatambua kwamba yeye ni miongoni mwa wasomi wakubwa, lakini mimi na mtazamaji wa Kishki TV tuna hamu bado ya kujua kiundani. Tupe faida Sheikh Sharif.
Ndugu mtazamaji wa Kishki TV, Al-Imam Asim ni Sheikhul Iqra bil Kufa. Kwanza huyu alikuwa ni imamu wa muda mrefu na ni shekhe mkubwa katika mji wa Kufa. Ameifundisha Qur'an kwa miaka mingi, ameisoma Qur'an na ameifundisha kwa miaka mingi, mpaka qiraa ambayo yeye amejifunza kutoka kwa matabi na kutoka kwa masahaba, qiraa yake inajulikana kwa qiraa ya Asim, ndipo ikapewa jina lake kutokana na ule kufundisha muda mrefu ile qiraa na kuifundisha na kuisoma sana pale katika mji wa Kufa. Ismuhu, jina lake alikuwa anaitwa Asim ibn Abi An-Najud. Yeye ni Asim ibn Abi An-Najud. Yeye amezaliwa, wanawazuoni wengi, kathiru min alulama lam yadhkur at-tarikh wiladatihi, wanawazuoni wengi hawakutaja tarehe ya kuzaliwa kwake shekhe, kwa sababu alikuwa amezaliwa katika zile karne za mwanzo mwanzo kabisa Hijiria. Isipokuwa al-Imamu Dhahabi, yeye ametaja tarehe ya kuzaliwa shekhe huyu au qari huyu al-Imam Asim. Imamu Dhahabi ameeleza katika kitabu chake Siyarul A'lami Nubala anna al-Imam Asim ulida fi khilafati Muawiya. Imam Asim amezaliwa katika khilafa ya Muawiya.
Sheikh Sharif, afwan, unaposema khilafa bado mimi na mtazamaji hatujaelewa khilafa ni nini.
Khilafa tunazungumzia ni uongozi. Tunafahamu kwamba wale waongozi, viongozi au makhalifa ambao waliokuwa wanaongoza dini baada ya Mtume kulikuwepo na Abu Bakar, Umar, Ali, Uthman. Sasa zile khilafa ziliendelea katika sehemu zingine au katika karne zingine, katika miaka mingine, ambapo ilifika khilafa ya Muawiya katika miji mingine. Sasa katika khilafa hii ya Muawiya ndiyo amezaliwa huyu al-Imam Asim. Muawiya ametawala katika zama zipi? Muawiya ametawala katika miaka ya 40 mpaka 60 Hijiria. Miaka hii hapa katikati ndiyo amezaliwa al-Imam Asim. Ameeleza hili al-Imam Dhahabi katika kitabu chake, katika kitabu cha Siyarul A'lam An-Nubala. Anaitwa al-Imam Asim bin Abi An-Najud.
Sheikh Sharif, tunaomba kufahamu kama leo mimi utasema mimi ni Ismail Muhammad, yani maana yake baba yangu ni Muhammad, kisha baba yangu walau tutambue baba yake, je, alikuwa ni miongoni mwa quraa wakubwa au wanazuoni? Kwanza baba yake huyo Asim. Lakini kitu cha pili, je, Imam Asim baada ya taarifu hii ambayo unatupa, je, maulama, manake hapa umezungumzia akapita katika khilafa ya Muawiya, kazaliwa katika miaka hiyo ambayo umetutajia, tunataka kufahamu, je, maulama wanamfahamu? Wamemzungumzia?
Ndugu mtazamaji wa Kishki TV, kwanza jina lake tumesema anaitwa al-Imam Asim bin Abi Najud. Wanawazuoni wengi wanakhtalifiana katika jina la baba yake. La yuraf, jina la baba yake lilikuwa halijulikani, isipokuwa kuna kauli za baadhi ya wanawazuoni. Wapo wanaosema jina la baba yake ni Bahdala, alikuwa anaitwa Bahdala, lakini kauli yenye nguvu inasema jina la baba yake ni Abdullah na Bahdala ni jina la mama yake. Wanawazuoni hawajaeleza kwamba baba yake je alikuwa katika makura au katika wanawazuoni wakubwa ambao wame katika hizi fani za Qur'ani, hawajaeleza, kwa sababu pia hata hilo jina la baba yake pia halikuwa halijajulikanwa, isipokuwa baadhi ya wanawazuoni wachache wameweza kulitaja kwa kutofautiana. Wengine wanasema Bahdala, wengine wanasema Abdullah, lakini kauli yenye nguvu jina la baba yake ni Abdullah na Bahdala ni jina la mama yake. Wanawazuoni wamemzungumzia al-Imamu Asim. Wanawazuoni wamemzungumzia al-Imam Asim. Kwanza kabisa, baadhi ya wanawazuoni wanasema kana ahsana nnasi sautan bilqiraa. Imam Asim alikuwa ni mzuri zaidi katika usomaji wa Qur'ani, alikuwa anaisoma Qur'ani kwa sauti iliyokuwa nzuri. Jamaa baina alfasaha walitqani watajwid, alikuwa amekusanya fasaha, alikuwa amekusanya matamshi, alikuwa pia amekusanya zile hukumu za Qur'ani. Ina maana alikuwa anaisoma Qur'ani kwa ufasaha, alikuwa anaisoma Qur'ani kwa kuitamka, kwa kuchunga makhariji yake ya alhuruf, na alikuwa anaisoma Qur'ani kwa kuchunga hukumu zake.
Naam, Ustadh Sharif, kabla hujaendelea, kwa faida yangu na ya mtazamaji, hapo umetupa sifa moja au zaidi ya moja za Imam Asim katika usomaji wake, mojawapo ikiwa ni uzuri wa sauti. Na mashallah, walillahi alhamd, tumejaliwa siku hizi vijana wengi ni wazuri katika sauti, lakini kumekuwa na ile kufata madaha ya sauti mpaka tukaacha zile ahkamu atajwidi. Sasa kabla hatujaendelea kwa kuambatana sifa hizi, je, ni sahihi mtu kuifata ile sauti, madaha ya sauti, mpaka huku akapotea Au utapokuwa unaifata sauti basi uhakikishe hizo zinaambatana na hiyo sauti?
Ndugu mtazamaji wa Kishki TV, ni swali zuri sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesisitiza kuisoma Qur'ani kwa sauti nzuri, na tumeelezwa baadhi ya maswahaba Mtume alikuwa anapenda kusikiliza qiraa zao au usomaji wao, kama Abdullah ibn Mas'ud, na alikuwa akiwasifia kwa usomaji wao na kwa sauti nzuri katika kusoma Qur'an.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sauti inatakiwa ifate hukumu, sauti inatakiwa ifate zile hukumu. Yani kama mada munfasil ina haraka 4 tawassut, au mada jaiz, mada muttasil na haraka 4, au mada munfasil na haraka 6, basi vuta, au mada jaiz ina haraka 6, basi sauti inatakiwa icheze mule kwenye zile hukumu. Kama hapa ghunna haraka 2, basi sauti yako icheze mule kwenye ghunna ile haraka 2. Lakini wasomaji wetu wengine utakuta wanasoma Qur'ani wanavuta zile mada, wanapitiliza zile ghunna, wanapitiliza. Usomaji ule ni usomaji wa makosa, na Al-Imamu Al-Jazari anasema mtu akisoma vile kwa kuvunja zile hukumu anapata dhambi.
Mpenzi mtazamaji, Al-Ustadh Sharif amemaliza maneno yake akinukuu maneno ya Ibn Jazari, Al-Imamu Ibn Jazari, man lam yujawid al-Qur'ana athimun. Hilo lilikuwa ni swali ambalo nimemuuliza Ustadh Sharif kutokamana na hali tunaoipitia hivi sasa, watu wengi kusoma kwa kuendekeza sauti na kuacha uhalisia wa usomaji. Ustadh Sharif, ukiwa katika aqwalul ulama wanatueleza bado kuhusu Imam Asim, na tayari ulikuwa umeanza kutupa sifa zake na namna anavyoelezewa. Naam, tafadhal, endelea.
Tukiendelea katika kauli za wanawazuoni jinsi gani wanavyozungumza Al-Imamu Asim. Al-Imamu Asim alikuwa na wanafunzi wengi. Miongoni mwa wanafunzi wake anaitwa Aba Ishaq. Huyu Aba Ishaq anasema ma raaitu ahadan aqra alqur'ana min Asim, sijapatapo kumuona mtu anaisoma Qur'ani kwa ufasaha kama al-Imam Asim. Waqala Yahya ibn Adam, Yahya ibn Adam hadathana Hasan ibn Salih. Yahya ibn Adam anatuhadithia, anasema ametuhadithia Hasan ibn Salih qala ma raaitu ahadan, sijamuona mtu yoyote qat, mtu yoyote afsaha min Asim, ambaye ana ufasaha wa kuisoma Qur'an kama al-Imam Asim. Waqala Ibn Ayyash, Ibn Ayyash naye anasema, tutakuja kumzungumza Ibn Ayyash ni nani, ni katika wanafunzi wa Asim. Qala li Asim, Ibn Ayyash anahadisia, anasema siku moja Asim aliniambia, maridtu sanataini, niliumwa miaka miwili, uumwaji ambao ni uumwaji wa kitandani.
Hapa mgonjwa ni mwanafunzi au ni Imam Asim
Mgonjwa ni Imamu Asim, anamuhadithia mwanafunzi wake Ibn Ayyash baada ya kupona.
baada ya kupona?
Ameumwa miaka miwili, uumwaji ule wa kitandani ambao hawezi hata kusoma ile Qur'ani, kutamka Qur'ani. Ni mtu ambaye ameumwa sana miaka miwili. Falamma qumtu, al-Imam Asim anasema sasa nilivyopona, Mwenyezi Mungu amenijalia shifa, nikanyanyuka. Sasa siku nimeshika sasa Qur'ani nisome, nimepata sasa zile nguvu za kusoma. Anasema qara'tul Qur'ana, nimeisoma Qur'an, walam akhta harfan, sijakosea hata herufi moja.
Subhanallah,
Sio kukosea neno au aya, ni herufi, hajakosea hata herufi moja. Angalia Sheikh Ismail, huyu mtu ameumwa miaka miwili hajashika Qur'an kabisa.
ajib.
Siku amekuja anaisoma Qur'an hifdhan, na wala sio labda kwa kuangalia, anasoma kwa hifdh, hajakosea hata herufi moja. Lakini leo kuna ndugu zetu, mtu Qur'ani wiki moja inampotea. Hawa Mwenyezi Mungu aliwajalia, tunasema Mwenyezi Mungu amewajalia vitu ambavyo binadamu wa kawaida hawajajaliwa. Mwenyezi Mungu aliwachagua. Labda kabla hujaendelea, ndugu mtangazaji, nikupe kidogo.
ambao hawa Mwenyezi Mungu nasema amewachagua. Kwa mfano huyu Al-Imam Nafi. Al-Imam Nafi katika wale makuraa 10. Imam Nafi miongoni mwa maajabu yake, watu alikuwa akifundisha darsa, watu wanamsikia ananukia perfume, ananukia ile manukato, harufu mzuri inatoka mdomoni, kana kwamba vile kajieka manukato. Wanafunzi wake wakawa wanamuuliza, atakhudhu tiba, je, ulikuwa unachukua manukato unajipaka kabla hujaja kufundisha Qur'an? Imam Nafi akaja akawasimulia akasema, hapana, isipokuwa nimeota usiku, katika masiku nimemuota Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ananisomea Qur'ani fifiya, ananisomea Qur'ani katika mdomo wangu, Qur'ani yote.
Sallallahu alayhi wasallam.
Anasema baada ya hapo ndiyo nimeanza kuona haya ambayo nyinyi mnayaona, kila nikisoma Qur'ani inatoka harufu nzuri katika mdomo. Huyu ni Al-Imamu Nafi. Kwa hiyo hawa watu Mwenyezi Mungu alikuwa amewachagua na Mwenyezi Mungu amewajalia vitu ambavyo watu wa kawaida walikuwa hawana.
Naam, mpenzi mtazamaji, namna hiyo Ustadh Sharif ametueleza kwamba Imam Asim aliumwa takriban miaka miwili na hakushika msahafu, lakini biqudrati Rahmani alivyoamka basi akisoma Qur'ani na akisoma bila kukosea. Mpenzi mtazamaji, hii inatuonesha ya kwamba unapofungamana na kitu ukashikamana na kitu, hakika kitu hicho hakito kuponyoka. Nikuombe usibanduke hapo ulipo, na kama sauti yako iko chini iongeze, na kama jirani yako yumbali basi mwambie asogee karibu, kwani kheri zenyewe ndio hizi, usikubali zimpite. Tupate mapumziko. Naam, mpenzi mtazamaji, baada ya mapumziko mafupi tunarejea tena kwenye mada yetu tukiwa tumeishia katika aqwalul ulama, na Sheikh Al-Ustadh Sharif ametujuza baada ya Imam Asim kupata maradhi kwa miaka miwili na kupona na kuisoma Qur'ani bila kukosea. Naam, Ustadh Sharif, tafadhali tuendelee.
Tukiendelea na kumzungumza Al-Imam Asim kama wanavyomuelezea wanazuoni Al-Imam Asim, ndugu mtazamaji wa Kishki TV, nataka nikupe kauli ya Abdullah mtoto Ahmad ibn Hanbal. Anasema Abdullah ibn Ahmad ibn Hanbal, saaltu abi, nilimuuliza baba yangu siku moja. Yani Abdullah anamuuliza baba yake Al-Imam Ahmad ibn Hanbal an Asim, nilimuuliza kuhusiana na Asim, unamuonaje huyu Al-Imam Asim, unamzungumziaje huyu Al-Imam Asim? Unajua baba yake ni shekhe, ni mwanazuoni, mtoto Ahmad bin Hanbal, inabidi kuna vitu vingine ajifunze kwa baba yake. Faqala Al-Imam Ahmad ibn Hanbal akasema, rajulun salih, Imam Asim ni mtu mwema, khair ni mtu wa kheri, thika ni mtu ambaye ni mwaminifu sana. Fasaltuhu, Abdullah anaelezea, nikamuuliza tena baba yangu, ayi qira'ata ahabba ilaik, qiraa ipi ewe baba yangu unaipenda zaidi katika hizi qiraa 10? Qiraa ipi unaipenda zaidi? Faqal, Imam Ahmad ibn Hanbal akasema, qiraatu ahli al-Madina, ninaipenda qiraa ya ahli al-Madina. Fa in lam takun, na kama ikiwa hakuna mtu ambaye anaiweza kuisoma qiraa ahlul Madina au hayupo ambaye anaifahamu qiraa ahlul Madina, basi qiraa ambayo ninaipenda zaidi kusikiliza kuisoma ni fa qiraat Asim, qiraa ya Asim.
Naam, Al-Ustadh Sharif, tunataka kufahamu kitu. Umesema kwamba Mtoto alikuwa akimuuliza baba, na baba uliyemtaja ni Ahmad ibn Hanbal, miongoni mwa mashekhe wanazuoni wakubwa katika upande wa fiqh. Upande wangu na mtazamaji, imetushangaza tena, tuko kwenye mambo ya viraat, tumemsikia Ahmad ibn Hanbal. Hapa kuna mafungamano gani? Lakini jambo la pili, katika viraa alivyokuwa akivipenda, umesema qiraa ahlul Madina, qiraa cha watu wa Madina. Qiraa cha watu wa Madina ndo qiraa gani?
Ndugu mtazamaji wa Kishki TV, ni maswali mazuri, maswali mawili na nimeyapenda sana. Ni kweli Ahmad ibn Hanbal ni katika wale wanawazuoni au maimamu wanne, Abu Hanifa, Al-Imam Malik, Al-Imam Shafi na Al-Imam Ahmad ibn Hanbal. Anauliza swali, tushajua hawa maimamu fani yao ni katika sheria na mambo ya fiqh. Hii qiraati kuna alaka gani kati ya Ahmad ibn Hanbal na mambo ya qiraati? Nataka niwaambie hawa wanawazuoni wetu wakina Ahmad ibn Hanbal, wakina Al-Imam Malik walikuwa katika mambo ya qiraati pia wanasoma, wamesoma, wamebobea, ndio wakaingia katika fani hizi za fiqh. Na ili uwe faqihi mzuri lazima ujue mambo ya qiraati. Kwa mfano, nitakutolea mfano. Kuna aya katika Surati Al-Maida, ile aya ya mambo ya udhu, famsahu biruusikum wa arjulakum. Ipo qiraa nyingine sema wa arjulikum. Sio, umeelewa?
Naam,
Tushajua kwamba kichwa unafanyaje? Unapaka. Wa arjula. Ukisema wa arjula manake faghsilu wujuhakum wa aidiakum, na hii wa arjula manake hii wau atfi imeatfia kule. Sasa qiraa nyingine nasema wa arjuli, manake famsahu biruusikum wa arjuli. Ipo qiraa inasoma hivyo na qiraa sahihi na Mtume kaisoma hivyo. Je, miguu nayo tupake? Sasa hawa wanawazuoni hawa mpaka wametuambia kwamba miguu inaoshwa, maana wameisoma hizi qiraa na wanajua haya mambo na katika fiqh wapo vizuri. Sasa qiraat, kuna alaka gani ya Imam Ahmad bin Hanbal na qiraat? Tumesema kwamba walikuwa wanasoma hizi qiraat. Nataka nikwambie ndugu mtazamaji na ndugu muongozaji wa kipindi, Al-Imam Ahmad ibn Hanbal walikuwa ni miongoni mwa wanafunzi wa Al-Imam Shu'ba. Ahmad ibn Hanbal alikuwa ni mwanafunzi wa mwanafunzi wa Asim. Asim ana riwaya mbili, Shu'ba na Hafs. Shu'ba ana wanafunzi, miongoni mwa wanafunzi hao Ahmad ibn Hanbal. Kwa hiyo alikaa chini akawa anasoma qiraat. Lakini sio hivyo. Umeuliza swali la pili, qiraa ya Ahlul Madina. Ahmad ibn Hanbal anaijua mpaka qiraa ya Ahlul Madina. Qiraa ipi? Qiraa ya Ahlul Madina ameizungumza Al-Imamu Malik. Wanafunzi wake walimuuliza Al-Imam Malik radhiyallahu anhu, ewe Imam Malik, unatuambia qiraa ya Ahlul Madina ni sunna. Al-Imam Malik aliwaambia wanafunzi wake kwamba qiraa ya Ahlul Madina ni sunna. Wakamuuliza, unatuambia qiraa ya Ahlul Madina ni sunna, qiraa ipi? Imam Malik akasema qiraatu Nafi, ni qiraa ya al-Imamu Nafi. Ina maana qiraa ya Nafi ndani yake tunapata riwaya ya Qalun na Warshi. Hii inaitwa qiraa ya Ahlul Madina, na qiraa hii imefundishwa na imesomwa sana katika msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Masjidun Nabawi, msikiti wa Mtume, ndio imefundishwa na imesomwa sana hii qiraa ya Nafi, na tunaambiwa al-Imamu Nafi ndiyo imamu aliyeongoza na aliyesimamia msikiti wa Madina na kuifundisha na kuisoma Qur'an kwa muda mrefu baada ya matabi
Muhammad sallallahu alaihi. Kwa hiyo tunaposikia kuanzia leo, tunaposikia neno qiraa ya ahlul Madina, manake ni qiraa ya Nafi.
ya Nafi.
Ahsante. Naam, tuendelee.
Ndugu mtazamaji wa Kishki TV, sasa tunataka tumjue al-Imam Asim, shekhe wake amesoma kwa nani?
Akhadha alqiraata an Zur ibn Hubaysh, yeye amechukua qiraa kutoka kwa Zur ibn Hubaysh wa Abi Abdurrahman As-Salami, hao ndio walimu wake, wa Abi Amri Ash-Shibani, hawa ndio walimu wake. Tutakuja kueleza Imam Asim ana riwaya mbili, ana aina mbili tofauti za usomaji. Ana aina ile ambayo amemfundisha Shu'ba, ana aina ile amemfundisha Hafs. Tutakuja kusoma hii aina ya aliyemfundisha Shu'ba ameipokea kutoka kwa nani katika hao wawili, katika Zur ibn Hubaysh au Abdurrahman Salami, na ile riwaya aliyomfundisha Hafs, Imam Asim amejifundisha kutoka kwa nani? Tutakuja kusoma, tutakuja kulisoma somo hili tukimzungumza al-Imam Shu'ba na Imam Hafs, wao wenyewe watakuwa wataeleza hivi vitu. Wanafunzi wake Al-Imam Asim alikuwa na wanafunzi wengi. Miongoni mwa wanafunzi wake tunaambiwa Aban ibn Taghlib, mmoja alikuwa anaitwa Aban ibn Taghlib, wa Aban ibn Yazid na Aban ibn Yazid, wal Hasan ibn Saleh, na Hasan ibn Saleh ni katika wale ambao tuliwaelezea ambao walikuwa wanataja sifa za Imam Asim, wa Hafs ibn Sulaiman, Hafs ibn Sulaiman, wa Hamad ibn Salama, wa Hamad ibn Zaid, wa Abu Bakar Shu'ba. Hawa ndio wanafunzi wake Al-Imam Asim. Al-Imam Asim alikuwa katika mji wa Kufa, amefundisha miaka mingi, ameongoza miaka mingi, ameswalisha miaka mingi, ameifundisha Qur'ani miaka mingi. Tunaambiwa katika tarehe Al-Imam Asim yeye amekufa mwaka wa 127 Hijiria. Katika tarehe tunaambiwa amezaliwa katika khilafa ya Muawiya, ina maana mwaka wa 40 mpaka 60 Hijiria, hapa katikati. Lakini mwaka aliyekufa amekufa mwaka wa 127 Hijiria.
Naam, Ustadh Sharif, baada ya kutufahamisha na kutujuza mimi na mpenzi mtazamaji anayetutazama hivi sasa ya kwamba Imam Asim ni nani, Imam Asim kazaliwa lini, Imam Asim mashekhe zake ni kina nani, lakini pia maulama wanazungumza nini kuhusu yeye. Baada ya darsa yetu hii yote, maana leo umetuambia leo utaenda kutupa taarifu ya Asim na umetaja mpaka tarehe yake ya kufa kwake. Hivi sasa nikupe fursa tena kwa mara nyingine uweze kumuhusia jambo mtazamaji katika hichi tulichojifunza. Lakini kabla hujamwambia mtazamaji, mimi ningekupa kisa kidogo ambacho kilitokea mbele ya macho yangu. Miongoni mwa masiku nilibahatika kuswali sehemu moja inaitwa Gongo la Mboto. Pale kuna msikiti, ilikuwa swalatul maghrib. Nilivyoswali, baada ya swala nimetoka pembeni kununua matunda, nikakuta Waislamu wana kama kuna mabishano fulani. Kauli ya kwanza niliyoisikia, wakadai hii ndio misahafu ya makafiri, wanataka kuharibu Qur'ani yetu. Basi na mimi nikauchukua ule msahafu kuutazama. Baada ya kuutazama, nilikuta sura iliyokuwa ikizungumziwa pale nyepesi, watu waliokuwa wakiifahamu, ilikuwa ni Qul a'udhu birabbil falaq. Namna ya uandikaji ulioandikwa mule ilikuwa qaf haina nukta mbili pale juu, isipokuwa ilikuwa ina nukta moja pale chini. Basi mimi nilichofanya nikafungua mwisho huku mwanzo wa suratul Fatiha kuangalia ni qiraa gani. Walillahi alhamdu, kwa kuwa tunahudhuria baadhi ya durus tunapata kidogo kufuta vumbi la macho. Nikakuta kule imeandikwa Warsh, na msafu huo ilikuwa sio mara ya kwanza kuuona. Basi ikabidi wazee pale niwaeleze, wazee wangu, huu msahafu Unatumika na hasa ndugu zetu Waislamu wenzetu wa Moroko, na hii ni qiraa ya Warshi. Lakini nilistaghrabu bado mimi na nilishangaa kuona nukta tena kafu iko chini huku, iko chini kidogo mwenyewe, japo niliwatoa wasiwasi, na baadaye nilimuuliza Sheikh miongoni mwa mashekhe wa wataalamu haya, akanieleza ni kweli, lakini nilishangaa kuona nukta ya kafu iko moja alafu tena iko chini. Kwa hiyo hili likasema nitafikishia Sheikh Sharifu, maana miongoni mwa vipindi vyako umetuambia umuhimu wa kusoma masomo haya, na laiti tungelikuwa tunasoma, nadhani mambo haya pia yasingetokea. Kama ulivyosema, tumezoea Asim sisi, ukishika msahafu ukikuta mabadiliko unaona tatizo. Hichi ndicho kilichotokea na nilikishuhudia kwa macho yangu, na haya yanaungana na maneno yako kuhusu umuhimu wa kusoma fani hii kwa watoto zetu wa kike na wa kiume. Sasa kutokana na hili niliyokuhadithia Ustadh Sharif na somo letu, ningeomba mtazamaji kwa dakika hizi chache zilizobaki wakati tunaelekea mwisho wa kipindi chetu, utupe usia maneno mawili matatu ambayo pamoja na haya tutashikamana nayo baada ya kipindi.
Ndugu mtazamaji wa Kishki TV, mwongozaji kipindi ameniambia nitoe wasia. Ni kweli nina wasia wa kuwapa. Kwanza, wasia wa kwanza unatokana na mada yetu tuliyoisoma kwamba watu wasome, wasitosheke tu na elimu nyingine. Mtu kasoma zake nahau, kasoma fiqh, kasoma hadithi, kasoma sira, amesoma mpaka thanawi, chuo kikuu, akatosheka tu na qiraa au riwaya moja ya Hafs katika Qur'ani. Tuongeze, tuzisome. Tumejifunza hapa wanawazuoni hawa wakubwa, maimamu hawa walikuwa wanasoma. Nakumbuka katika kusoma soma, huyu Imam Malik alikuwa pia ni mwanafunzi wa nani, Nafi katika masuala ya qiraati, na Nafi tunajua yeye mambo yake ni Warshi na Qalun. Sasa na huyu Ahmad bin Hanbal alikaa chini ya Shu'ba akanasoma Qur'ani, qiraat. Kwa hiyo nawasihi wasome, lakini pia nasaha zangu zingine, wanawazuoni hawa ambao sasa hivi tunao, basi wasifutu tu masala au wasijiridhishe tu masala kwamba yeye kasoma fiqh, kwamba akatoa tu fatwa kwamba hizi vitu qiraa hizi itakuwa hii Wamarekani wametunga hizi misahafu au nini. Haya mambo yapo. Fasalu ahla dhikri in kuntum la taalamun, waulizeni wanaojua ikiwa nyinyi hamjui. Na haya mambo ya mashafu, hizi taba, hizi qiraat zipo katika Warshi, zipo nuktati zinawekwa chini ya herufi, nukta kubwa, mambo ya imara tutakuja tukieleza tukifika huko katika mambo ya Warshi, lakini hizi zipo.
Naam, mpenzi mtazamaji, huo ulikuwa ni wasia kutoka kwa Ustadh Sharif ambaye ndiye mgeni wetu katika kipindi chetu cha leo ya sehemu ya tatu, ambaye ametuhudhurishia mada vizuri kabisa. Nikujuze wewe mtazamaji popote duniani ulipo, usisahau kufollow akaunti zetu za Instagram, za Facebook, lakini pia kusubscribe katika channel yetu ya YouTube ya Kishki TV. Lakini sambamba na hilo, majambo haya ya kheri kuweza kushare na wenzako yoyote, tushare mambo haya ya kheri, kueleza wenzako kitu fulani kinapatikana sehemu fulani, kwani Kishki TV imekuandalia mambo mengi mazuri yenye manufaa na dini yako. Nikujuze kwamba maandalizi ya kipindi kijacho ni mwisho wa kipindi hichi. Tukutane Jumanne nyingine panapo majaliwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.